Kuna sababu mbili ambazo watu wanajikuta wameingia katika hayo maisha ya kupoteza zile haki zao. Sababu ya kwanza ambayo watu wengi, au namna ya kwanza ambayo watu wengi wanapoteza haki ni wao wenyewe. Kuna watu ambao wamejiungamanisha na roho ambazo labda wanazijua hawazijui, halafu maisha yao, hatima zao, haki zao zimekufa. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anapambana atafute utajiri, akaenda kujiunga kuzimu, akaenda kujiunga kwa waganga, tayari yale maisha yake yote yameharibika. Kuna mtu mwingine alitaka kuoa au kuolewa, akaona ninafanyaje, naenda kwa mganga. Na watu wengi wameenda kwa waganga ili kuwafunga waume zao, kuwafanya waume zao wao karibu na wao. Si mnishawahi kusikia hizo habari? Halafu wakajua kwamba hapo ndipo wamewini, kumbe ndio wameenda kuua kabisa, wameenda kujiharibia kabisa. Kuna watu wenyewe wamejipotezea zile haki zao. Lakini aina ya pili ya watu kupoteza haki zao ni pale ambapo wameingizwa bila kujua. Kwa mfano, babu yako anaenda na kuambatanisha katika mizimu ya familia, anafanya maagano ya matambiko, anatoa na sadaka katika madhabahu za roho za asili, halafu na wewe umeunganishwa, ile roho ya asili inatembea na wewe kama mnyororo. Unashangaa baba alikuwa na shida fulani na mama, ile shida inaendelea kutoka kwa babu inaenda hadi kwa wajukuu na vitukuu. Wanaunganishwa kwa sababu hawana nguvu za kiroho, wanajikuta tayari wameunganishwa kuzimu, tayari wametengenezwa, wameingizwa kwa zile haki zao zinapotea.